بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا أبا عبد الله. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين. السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا أبا الأئمة الهادين المهديين. السلام عليك يا صريع الدمعة الساكبة. السلام عليك يا صاحب المصيبة الراتبة. السلام عليك وعلى جدك وأبيك. السلام عليك وعلى أمك وأخيك. السلام عليك وعلى الأئمة من ذريتك وبنيك. أشهد لقد طيب الله بك التراب وأوضح بك الكتاب وجعلك وأباك وجدك وأخاك وبنيك عبرة لأولي الألباب يا ابن الميامين الأطياب التالين الكتاب. وجهت سلامي إليك صلوات الله وسلامه عليك، وجعل أفئدة من الناس تهوي إليك. ما خاب والله من تمسك بك ولجأ إليك. ليتنا كنا معك في أرض كرب وبلاء فنفوز فوزا عظيما. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولتعرفنهم في لحن القول. صدق الله العلي العظيم. سورة محمد الآية 30. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameweza kutupa taufik ya kuonana tena usiku huu wa leo katika mlolongo wa masiku haya matakatifu ya Muharramul Haram, masiku haya matakatifu ya Ashura. Na kauli mbiu yetu tuliyoisema na kuitangaza mwaka huu na katika Muharramu huu wa 1444 ni kauli inayosema Karbalau sabrun wa intisar. Karbala ni madrasa, ni chuo, ni college, ni university ambayo moja kati ya mafunzo yake makubwa yanayosomwa katika university hiyo na chuo hicho ni sabrun wa intisar, ni subira, lakini vile vile na ushindi. Darasa hizi mbili ukiiangalia Karbala na thaura ya Karbala imegubikwa ni hizo darsa mbili kubwa muhimu na nzito, darsa ya uvumilivu, lakini vile vile na darsa ya ushindi. Abu Abdullah al-Hussein wakati akitoka Madina Kuelekea Makka na baadaye Karbala, aliwaaga watu wengi akiwemo Abdullah bin Umar, akiwemo kaka yake kipenzi Muhammad ibn al-Hanafiya, lakini vile vile akiwepo Ummu Salama. Na alipokwenda kumuaga Ummu Salama, Ummu Salama alimwambia kwamba babu yako wakati yuko hai aliwahi kunieleza ya kwamba wewe utauawa katika ardhi ya Karbala, na akanipa mchanga wa Karbala na akaniambia ya kwamba mchanga huu utakapobadilika kuwa damu, utambue ya kwamba mwanangu Husaini ameuawa katika ardhi ya Karbala. Kweli Ummu Salama akautunza mchanga ule, na ilipofika siku ya 10 ya kuuawa Hussein, mchanga ule ulibadilika kuwa pande la damu. Sasa Husaini wakati anamuaga Ummu Salama, Ummu Salama akampa habari hii. Al-Imamu al-Husain akamwambia hayo nayatambua, vile vile nazo habari za kwamba mimi nitakwenda kuuawa. Akamwambia, sasa kama unatambua hivyo, basi waache watoto wako, usiwachukue kwenda nao. Akamwambia maneno makubwa yanayoonyesha subra na ushindi mkubwa. Akamwambia, Mwenyezi Mungu amependa kuniona mimi ninauawa katika ardhi ya Karbala. Sha Allah an yarani qatila, hilo Mungu amelipenda kuniona mimi ninauawa Karbala. Wa sha Allah an yarahunna sabaya, na Mungu amependa waone hawa ni mateka. Sha Allah an yarani qatila, Mungu amependa kuniona mimi na uwawa. Kwa hivyo Abu Abdillahi al-Husain ikamlazimu aonyeshe uvumilivu na subra ya hali ya juu, ende akauawe, anataka hataki. Lakini kwa nini hawa wabakie mateka? Ushindi uko hapa. Wabakie mateka kwa sababu hawa ndiyo watakaokuja kuelezea kitu gani kimetokea katika ardhi ya Karbala. Na kweli ndugu zangu wapendwa, lau si Bibi Zainab, lau si ugonjwa wa Zainul Abidin, lau si akina Sakina, lau si akina Ruqayya, lau si akina Ummu Kulthum waliofungwa nyororo, tusingelitambua tukio la Karbala. Sha Allah an yarani qatila wa sha Allah an yarahunna sabaya. Na tumesema katika vikao vyetu hivi kwamba moja ya ushindi mkubwa ni kubakia dini ya Uislamu iko salama. Na tumesema mara nyingi kwamba lau si shahada ya Husaini katika ardhi ya Karbala, basi leo la ilaha illa Allah, kalimatu tauhid ingekuwa ni habari kana, ingekuwa haipo. Na ushahidi wa kuyasema hayo ni mwingi mno tuliyokuwa nao. Lakini tukasema miongoni mwa ushindi ni kubakia mafunzo ya Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim.
Na katika mafunzo makubwa ya Ahlul Bait ni yale maudhui yetu tuliyoyachagua, tukasema kwamba mata badaa at-tashayyu, huu ushia umeanza lini? Na tukasema kwa vizuri tu kwamba malengo ya kuelezea ushia umeanza lini si kwa malengo ya kuwagawa Waislamu, laisa litahazub, si kwa sababu ya kuwatenga Waislamu na wala si kwa sababu ya kupinga umoja wa Waislamu, la, ni kwa sababu kubwa muhimu, nayo ni sababu ya kutambuana, sababu ya kujuana, sababu ya mtu kumjua mwenzake. Watakapojua Waislamu wengine wasiokuwa mashia kwamba kumbe huu ushia unaozungumzwa ulikuwepo kutoka kipindi cha Mtume Muhammad, litapunguza fitna kubwa na mivutano mikubwa, na litaonyesha kwamba kwa nini tusikae kama ndugu, kama usuni ulikuwepo kutoka kipindi cha Mtume na ushia ulikuwepo kutoka kipindi cha Mtume, kwa nini tusikae kama ndugu wa moja? Kwa hivyo maudhuu tuliyoitoa na kuitarhi, makusudiwa makubwa ni umoja wetu, makusudiwa makubwa ni mshikamano wetu, kwa sababu siku zote wanaoweza kuungana, wanaoweza kushikamana ni wale ambao wanatambuana na kujuana. Wala taarifannahum fi lahni alqawl. Katika maudhui yetu ya ushia umeanza lini, naomba bado leo tubakie na mwanawachuoni huyu mkubwa aliyekifanyia talkhis, mwenye kitabu kinachoitwa Nafahatul Azhar, mwenye khulaso ya kitabu hiki. Mazungumzo yake leo tutayafanyia talkhisi katika nukta tano. Nukta ya kwanza ni kuanza hili gurupu au kundi la mashia wakati wa Mtume. Nukta ya pili, hadithi za masuni na mashia zinafahamisha kwamba ushia umeanza kipindi cha Mtume. Tatu, Shia ni nani? Na nne, baadhi ya masahaba waliokuwepo kipindi cha Mtume wakijulikana kwamba wao ni mashia. Lakini nukta ya tano na ya mwisho ni msingi wa ushia ni kuitakidi nini? Yani ili tuweze kutofautisha kati ya wasiokuwa mashia na mashia, msingi muhimu kwenye hilo uko wapi? Nimeona nianze mazungumzo yangu haya na aya ya 30 ya Suratu Muhammad, wala ta'rifannahum fi lahni alqawl, na utawatambua wao fi lahni alqawl, katika mazungumzo yaliyopinda. Utawatambua wao katika mazungumzo ambayo hayajanyooka. Nimependa kuanza na aya hii kwa sababu ina mahusiano makubwa na maudhui yetu.
Aya hii inamuhusu kwa kiasi kikubwa Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mwanawachuoni mkubwa As-Sayyid Muhammad Hussein Fadlullah, Mwenyezi Mungu amrehemu, kwenye tafsiri yake ya Qur'ani inayoitwa Min Wahyi al-Quran, juzuu ya 21 ukurasa wa 75, anaitafsiri hii aya na tafsiri yake anaeleza kwamba makusudiwa ya lahni alqaul ni mazungumzo ambayo hayajanyooka, ni mazungumzo ya wanafiki, ni lugha za kinafiki, lugha za kikafiri, lugha za waabudu masanamu, maneno ambayo hayajanyooka, maneno yaliyopinda. Hii ni tafsiri nzuri ya mwanawachuoni huyu Ayatullah As-Sayyid Muhammad Hussein Fadlullah. Lakini tunapozama vile vile katika baadhi ya vitabu, vikiwemo vitabu vya ndugu zetu Ahlusunna wal Jamaa, lakini vile vile vitabu vyetu sisi Mashia, tunasoma riwaya nyingi mno kwamba alama za unafiki kipindi cha Mtume sallallahu alayhi wa ale ilikuwa ni kumchukia Amiri al-Mu'minina Ali alayhi salam. Allahumma salli. Na masahaba wa Mtume Muhammad ma kanu yaarifuna almunafiq illa bidhalik, na masahaba wa Mtume Muhammad walikuwa wakimjua mnafiki kwa kumchukia Ali ibn Abi Talib. Ulikuwa ukimchukia Ali, masahaba wanakuhisabu katika gurupu la wanafiki. Na kuna hadithi nyingi katika masala haya. Wama warada min anna lahni alqawl huwa bughdhu Ali imma mahmulun ala annahu min abrazi masadiqi lahni alqawl au annahu huwa wahdahu lahnu alqawl. Na zile riwaya zilizopokelewa ya kwamba lahnul qawl, maneno yaliyopinda, ni kumchukia Ali, ni unafiq, ndiyo maana ya lahnul qawl, au lahnul qawl ni moja katika masadiki zake. Naomba nisome hadithi mbili, moja kutoka kwenye kitabu cha Kishia na moja kutoka kwenye kitabu cha Kisuni. Naomba tusome hadithi aliyoipokea Ibn Uqda na Ibn Jarir At-Tabari, al-Imam At-Tabari katika tafsiri yake, mmoja katika maulama wakubwa wa Kisuna, na al-Imamu Abu Nuaim, mwana wa chuoni mkubwa huyu aliyeishi katika mji wa Asfahan, na Ibn al-Maghazili Mshafi'i huyu, na Ibn Mardawaihi aliyeandika kwenye kitabu chake kinachoitwa Manaqib, na Al-Himyari katika juz'ihi, na Al-Imamu Al-Hakim Al-Haskani katika Shawahidu Tanzil, na Ibn Asakir katika tarikhi yake Tarikhu Ibn Asakir. Na hawa ni maulama wakubwa wa Kisunna, si maulama wadogo. Hawa wote wanapokea hadithi kutoka kwa Muhammad ibn Sulaiman Al-Kufi kwa sanadi yake moja kwa moja mpaka kwa Abi Sa'id al-Khudri fi qawlihi ta'ala wala ta'rifannahum fi lahni al-qawli qala bughdhu Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Na utawatambua wao wanapozungumza katika lugha zilizopinda, lugha isiyonyooka, Maana yake ni nini? Ni bughdhu Ali ibn Abi Talib, ni kumchukia Ali ibn Abi Talib. Allahu akbar. Hii ni hadithi ndani ya vitabu vikubwa vya ndugu zetu Ahlu Sunna. Ama ukija kwa sisi Mashia, naomba tunakili hadithi aliyoitoa Al-Imamu Al-Barqi kwenye kitabu chake kinachoitwa Al-Mahasin. Hadithi moja kwa moja anaipokea kutoka kwa Abi Abdillah Maulaya Sadiq Al-Musaddaq salawatullahi wasalamuhu alayhi. Bwana mkubwa huyu aliulizwa, akana Hudhaifa ibn al-Yamani ya'rifu al-munafiqin? Hivi Hudhaifa ibn al-Yamani alikuwa akiwajua wanafiki? Muda hauniruhusu, tunahitajia fursa ya kumwelezea Hudhaifa ibn al-Yamani, inshallah tutakuja kumgusia. Je, alikuwa anajua wanafiki? Faqala ajal. Al-Imamu anasema ndiyo, alikuwa akiwatambua wanafiki. Kana ya'rifu 12 rajula, alikuwa akitambua watu 12 wanafiki. Wa anta ya Aba Abdillah ta'rifu 12,000 rajul, wewe unawajua watu 12,000 wanafiki. Haitaki salawati hiyo. Hudhaifa ibn al-Yamani mliyempachika jina la sahibu sirri Rasulillah Abi Abdillah al-Husayn, na majina zaidi ya hayo 12,000 rajul, aliyoyasoma wapi? Aliyoyachukua kwenye kitabu Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wala ta'rifannahum fi lahni alqawl, utawatambua wao wakiongea mazungumzo yao hayanyooki. Fahal tadri ma lahnu alqawl, hivi unajua lugha iliyopindapinda nini? Qultu la wallah, sitambui. Qala bughdhu Ali ibn Abi Talib wa rabbil Kaaba, akasema ni kumchukia Ali wa rabbil Kaaba, na apa kwa bwana wa Al-Kaaba. Ukimpata mtu ana chuki na Ali, ana hasira na Ali, kazi yake ni kutafuta maneno ya kumkosoa Ali, kazi yake ni kutaka kutengeneza mazingira na kusema kwamba Ali vile vile anakosea, mbona mahala fulani amekosea. Utambue kuna ishara za unafiki hapo, hayuko salama huyo, hayuko salama salmini. Hadithi hii niliyoisema ya kwamba lahnul qawl iliyopokewa kwenye Suratu Muhammad aya ya 30 ni kumchukia Ali. Hapa nina vitabu zaidi ya 30 vya kisunna na vya kishia. Nitataja vitabu vitano sita tu kupata baraka na watu walioandika maneno haya mazito ambayo naisabu ni intisar, ni ushindi, na ambao naisabu laula Karbala vitu hivi visingeandikwa vikakuwepo vikabakia. Biharul Anwar ya Al-Allama Al-Majlisi rahimahullah, Al-Mahasin ya Al-Allama Al-Barqi, Al-Amal ya Sheikh Tusi, Sharh al-Akhbar, Manaqib Ahli al-Baiti ya Ash-Shayrawani, Kashfu al-Yaqin, Uyun Akhbaru Ridha, Manaqib Ali Abi Talib na vinginevyo vitabu vingi, hatuna muda wa kuvitaja vyote. Hadithi hii nimeitaja kwa nini? Nimeitaja kwa sababu ushia umeanza lini? Tumesema ya kwamba ushia umeanza kipindi cha Mtume Muhammad mwenyewe bado yuko hai, na kama alivyosema mwenye Nafahatul Azhar Nashaat taifatu shiiya fi hayati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Umeanza ushia kipindi cha uhai wa mtume mwenyewe sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kipindi mtume yuko hai ni mzima, ushia ndiyo umeanza. Na tumeishiria hadithi hii kwa nini? Kwa sababu Mtume Muhammad ndiyo mtu wa kwanza aliyetamka neno Shia kama wafuasi wa Ali. Hadithi ya Jabir tumeisoma mbele yenu, hadithi ya Ibnu Abbas, hadithi ya Ummu Salama, hadithi ya Amirul Mu'minin Ali na wengineo katika waliopokea hadithi inayosema baada ya kushuka aya iliyopo katika sura maarufu tunayoisoma kwenye juzuu amma, lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin, mpaka neno lake Mungu, innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika wale walioamini na wakatenda mambo mema, ulaika hum khairul bariya, hao we ni khairul bariya, hao ndiyo viumbe bora, hao ndiyo viumbe watakaokuja kulingania amani duniani. Allahu akbar! Maana ya khairul bariya. Naomba salawatu. Ulaika hum khairul bariya, hao we ndiyo viumbe bora, hao we ndiyo wanadamu bora. Kwa nini khairul bariya? Mtume akamwambiaje Ali? Hum anta wa shi'atuka, ni wewe Ali na watakao kufuata wewe, ni wewe Ali na shia wako. Kwa nini shia ni khairul bariya? Ni khairul bariya kwa sababu ndio gurupu pekee na Waislamu pekee itikadi yao ni kuenzi amani. Ndio watu pekee na Waislamu pekee moja ya itikadi zao ni umoja wa Waislamu. Mungu alinipa taufiki kwenda kusoma kozi fupi katika nchi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran mwaka wa 2009. Akaja mwalimu mmoja wiki tatu akatusomesha umoja, alwahda. Wiki tatu anatusomesha umoja kati ya Waislamu. Nakumbuka darasani nikamwambia mwalimu, mimi nilikuwa nikidhania masala ya umoja kati ya masuni na mashia ni masala ya kisiasa na ni masala ya mujamalati tu. Akanambia la, ni dini. Maajabu kabisa niliona. Kwa hiyo mashia ni khairul bariya kwa sababu katika itikadi yao ni alwahda baina almuslimin, ni umoja kati ya Waislamu. Hum anta wa shi'atuka, viumbe bora ni wewe Ali na mashia wako na wale watu wanaoitwa mashia. Kwa nini mashia ni khairul bariya? Kwa sababu ni watu wanaolingania kukaa vizuri na majirani zao. Kwa nini mashia ni khairul bariya? Kwa sababu wao katika kitu ambacho ni haramu kwao ni kitu kinachoitwa ugaidi. Na ndiyo maana nimeishiria hapa kwamba huwezi kupata gurupu la kishia la kigaidi. Magurupu yote ya kigaidi yanajulikana yametokea wapi. Leo sintoyataja, iko siku nikihitajika kutaja nitayataja yamesoma wapi.
Mwalimu wao nani? Vitabu vyao ni vitabu gani? Yote tunatambua. Lakini magurupu yote unayoyasikia, Al-Qaida, Jabhatu Nusra, Jamaatu Sahaba, Ad-Dawlatu Lislamia, ISIS, Al-Shabab, Boko Haram, magurupu hayo yote hakuna hata gurupu moja tantasibu ila tashayyu, lina mahusiano na ushia hata kidogo. Kwa nini? Kwa sababu Mtume alikusha muambia Ali, wewe na shia wako ndiyo khairul bariya. Swaleni Mtume Muhammad. Naam, nashaat taifatu shiiya fi hayati nabii, ushia ulianza kwenye uhai wa Mtume. Hili jambo la kwanza, na tumelizungumza kwa kirefu jana. Lakini vile vile nukta ya pili ni hadithi nyingi, dallat alahadithu almuttafaqu alaiha, ahadithi nyingi zinazofahamisha kwamba ushia haukuanza jana wala juzi. Hadithi nyingi za masuni na mashia zinaishiria ya kwamba ushia umeanza kutoka kipindi cha Mtume mwenyewe mzima. Nukta ya tatu ambayo tumeigusia vile vile, Shia ni nani? Washiiyu man shayaa aliyan watabaahu wa wala. Na Shia ni yule ambaye amemfuata Ali, akachukua kila kitu chake cha Uislamu kwa Ali, akamfanya Ali ndiyo walii wake, ndiyo kiongozi wake. Man shayaa aliyan watabaahu wa wala. Angalia neno wala. Ndugu zetu masuni wa Syria na ndugu zetu masuni wa Lebanon, wazee wa zamani, wanawaita mashia mutawalli. Hili ni jina lipo kwenye jamii ya Walebanoni na Wasiria, watu wa kawaida. Mutawalli. Nini maana ya mutawalli? Man kuntu maulahu fahadha aliyun maula. Mutawalli, nini maana ya mutawalli? Washiiyu man shayaa aliyan watabaahu wa wala. Shia ni yule ambaye amemuwali Ali, amemfanya Ali kuwa kiongozi wake, akamfuata Ali. Nukta ya tatu, nukta yetu ya nne ambayo ameigusia mwenye sahibul Nafahatul Azhar ni hapa aliposema, wakad urifa bihadhihi sifati iddatun min khiyari sahabati nabi. Allahu akbar. Hapa panataka kutulia kidogo. Walijulikana kwa sifa hii. Sifa gani? Ya mushayaatu Ali wa mutabaatu Ali wa muwalatu Ali. Baadhi min khiyari sahabati nabi, katika maswahaba bora, maswahaba wakubwa wa Mtume Muhammad. Kwa hivyo masala ya ushia kuanza kipindi cha Mtume Muhammad haikuishia hapo tu, la, lilijulikana gurupu la masahaba wa Mtume kwamba ni Shiatu Ali. Anasema mwenyewe, i'taqadu imamatahu alayhi salam, waliitakidi maswahaba hao kwamba imamu baada ya Mtume ni Ali.
Lilummati wa khilafatihi ba'da nabi, na khalifa baada ya mtume ni Ali. Wanhazu ilai, wakajitenga kwa Ali baada wafatihi sallallahu alayhi wa alihi, wakakataa kuchukua bai'a kwa mtu yoyote. Allahu akbar. Sintusahau kifo cha Malik ibn Nuwaira. Wama adraka man huwa Malik ibn Nuwaira, aliyekusanya zaka akazuia kutoa zaka kwa hujja ya kwamba zaka kipindi cha Mtume Muhammad alikuwa akipewa Mtume Muhammad. Khudh min amwalihim sadaka, khudh anta ya Muhammad, chukua zaka wewe. Malik ibn Nuwaira mtawala anauliza, baada ya mtume zaka yetu iende kwa nani? Mbona tunayemtambua si ye? Fahadatha ma hadath, yakatokea yaliyotokea. Hadatha kaitu wa kait, likatokea lile na lile. Falastu adhkuruhu, sitaki nilitaje leo. Yakatokea mambo baba yaliyosababisha mwana wa chuoni mkubwa Al-Imamu Raslani kwenye kitabu chake Matnu Zubad tunachokisoma humu katika madrasa zetu, akasema maneno makubwa na mazito na ngao muhimu. Wama jara baina as-sihabi naskutu anhu wa ajra al-ijtihadi nuthbitu. Yaliyopita huko nyuma baba, hebu tuyanyamazie, tuyafinike finike. Naskutu anhu wa ajra al-ijtihadi nuthbitu. Tuyanyamazie nyamazie. Wattakhadhuhu wanhazu ilayhi ba'da wafatih walam yufariquhu, maswahaba hawa hawakumfarik Ali hina farakahu nnas, walikuwa naye mpaka mwisho. Walam yuridu anhu hina a'rada anhu aljumhur, wao hawakumtenga Ali, waliendelea kubakia naye. Watatawarat hadhihi alfirqa, kundi hili likaendelea. Wamtaddat judhuruha, mizizi yake ikazidi kusonga mbele. Ila jamii alaqtar, mizizi ikaendelea. Inshallah tutakuja kuzungumza mizizi hii vipi ilifika kusini mwa Lebanon, wakawa kusini mwa Lebanon ni Mashia. Historia inatuambia ya kwamba Ushia Lebanon, kusini mwa Lebanon au Jabal Amil, umekwenda na sahaba mkubwa aliyekuwa Shia, Abu Dharr al-Ghifari ridwanullahi ta'ala alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Ndiye aliyechukua madhhabu tashayyu na fikra ya tashayyu akaipeleka Jabal Amil. Na nimesema jana kwenye baadhi ya vikao vyangu na majalisi zangu kwamba Irani si nchi ya Mashia. Irani wenyewe ni Masuni. Asli ya Irani wenyewe ni Masuni. Na tukasema ya kwamba maimamu wanne, watatu ni wa Irani. Maulama wa hadithi wa vitabu sita wote ni wa Irani, na wengi wamezikwa Irani, akiwemo Alimamu al-Bukhari ambaye amezikwa Kandahar. Kandahari ilikuwa Irani. Na wasomi wakubwa katika madhhabi ya Ahlus Sunna ni wa Irani. Na maulama waliopeleka fiqhi wakenda wakawa mamufti Irani ni Walebanuni, ni Walebanuni.
Mfalme wa Irani alipotashaya, alipokuwa Shia, na sababu bila shaka sote tunaitambua sababu ya mfalme kuwa Shia. Alipotashaya akalazimisha kwamba madhhabi yasomeshwe ya Ushia, wakahitajia maulama wakubwa na wazito walikuwa ni maulama kutoka Janub Lubnan, Jabal Amil, akiwemo mwana wa chuoni mkubwa aliyezikwa kando kando ya marqad ya thamin al-a'immati an-nujaba As-Sultan Abul Hasan Ali ibn Musa Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mwana wa chuoni huyu mzito Asheikhul Bahai Bahaullah, anayetokea Jabal Amil kwenye kijiji cha Juba, ndiye alikuwa mufti mkubwa na akawa Sheikhul Islam na akaasisi Salatul Jumaa katika mji wa Asfahan, kipindi hicho ukiwa ndio mji wa utawala wa Safawiyin. Wantasharat ila jamii al-aqtar, Ushia ukaenea kwenye miji tofauti. Wantasharat aqaiduha fi kulli makan, akida ya ushia ikaenea kila mahala. Waatanaqaha taifatun kabiratun min at-tabi'ina min ba'dihim. Ha, virozo na maajabu. Nkambanga mkono babi ngarugo vya baba, naomba salawatu. Waatanaqaha taifatun kabiratun min at-tabi'in, gurupu kubwa la tabi'in. Tabi'in akina nani? Watu waliwaona maswahaba wa Mtume Muhammad, nao wakawa mashia. Sasa hapa yule anayedai yuko mtu ambaye hajasoma, hajakwenda madrasa, akaandika akasema mashia hamna silsila, mashia hamna sanadi, huyu hajasoma. Mwenye Nafahatul Azhar anasema ushia umeanza wakati wa Mtume, likapatikana gurupu la masahaba lililokuwa mashia, likabakia kwenye mtazamo huo mpaka baada ya Mtume kuondoka duniani, likabakia ushia ukaenea sehemu tofauti. Wakaja watu wanaoitwa tabi'in ambao hawakumuona Mtume, waliwaona masahaba, wakachukua fikra za ushia wakawa mashia. Hawa wote raja'u ila a'immati ahli albayt fima ashkala alayhim min alkitabi wassunna. La ilaha illa Allah. Mushkili wote waliokuwa ukiwapata wakirudi kwa a'immatu ahlul bait kutoka Qur'ani na Sunna kwa kupitia ahlul bait alayhimus salam. Wa indahum darasu, wakasoma kwa ahlul bait. Wa anhum akhadhu, wakachukua ahadithi kutoka kwa ahlul bait. Fakana fihimul mufassirun, wakapatikana mufassirun, walfuqaha walmuhaddithun wazuhad, wakapatikana mafuqaha, wakapatikana wasomi wa hadithi, wakapatikana maurafa na wanatasawufu wacha Mungu, mawalii wa Mungu, wakapatikana maulama. Kwa ibara nyingine, wameanza masahaba, wakaja tabi'in, wakaja tabi'i tabi'in, wakaja salaf, wakaja khalaf, wakaja mutaqaddimun, Wakaja mutaakhirun, wakaja salafun salih, hatta jaa dauru limami Jaafar bin Muhammadin Sadiq, mpaka kikafika kipindi cha Imamu Jaafar Sadiq. Akafanyaje? Faasala lusul wa shayyada larkan. Kilipokuwa kipindi cha Alimamu Sadiq alayhi salam, ni kipindi sasa ni baada ya thaura ya Alimami Lhusain, utawala wa Bani Umayya unaanza kusambaratika, utawala wa Bani al-Abbasi unakuja juu, wakawaacha maimamu kuwafuatilia. Alimamu Sadiq akabakia katika mimbari ya Mtume Muhammad, akawa kazi yake ni nini sasa? Ni kuweka madhhab ya Ushia, ni kuweka Ushia misingi yake, taratibu zake, nguzo zake. Hapa ndiyo baadhi ya watu faurifa madhhabu hadhihi alfirqa bilmadhhabu aljafari, ukajulikana Ushia ya kwamba ni madhhab ya alimamu Jaafar Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lakini mwenyewe alimamu Sadiq Jaafar bin Muhammad yeye sio muasisi wala sio mwanzilishi wa Ushia, bal mwanzilishi wa Ushia ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na baada ya Mtume kuondoka duniani, gurupu lililokuwa likijiita Mashia liliendelea kubakia, likamfuata Ali, likachukua kutoka kwa Ali, likaamini kutoka kila kitu kutoka kwa al-Imam Ali. Assalamu alayka ya Aba Abdillah, assalamu alayka ya ibna Rasulillah, assalamu alayka ya ibna amiri lmuminin, assalamu alayka ya ibna Fatimata az-Zahra sayyidati nisai lalamin, assalamu alayka ya abal a'immati alhadina almahdiyin, assalamu alayka ya sari'a ad-dam'ati as-sakiba, assalamu alayka ya sahiba almusibati ar-ratiba, assalamu alayk wa ala jaddika wa abik, assalamu alayk wa ala ummika wa akhik, assalamu alayk wa ala al-a'immati min dhurriyyatika wa banik, ashhadu laqad tayyaba Allahu bika at-turab wa awdaha bika al-kitab wa ja'alaka wa abaka wa jaddaka wa akhaka wa banik ibratan liulil albab, ya ibna al-mayamin al-atyab التالين الكتاب, وجهت سلامي إليك صلوات الله وسلامه عليك, وجعل أفئدة من الناس تهوي إليك, ما خاب والله من تمسك بك ولجأ إليك. ليتنا يا أبا عبد الله كنا معك في أرض كرب وبلاء فنفوز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وآل محمد. أمان يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء، أمان يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء، أمان يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغن كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكس كل عريان، اللهم اقض دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشف كل مريض، Allahumma shfi kulla marid, Allahumma ghayyir su'a halina bihusni halik, Allahumma qdi anna ad-dain, aghnina min al-faqr, innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawati thalatha marrat ala hubbi az-zahra.